Karibu mchungaji.
Asante sana mchungaji, asante sana watazamaji na wote ambao mnatusikiliza wenye mapenzi mema. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda yake, ameruhusu tena leo tuzungumze pamoja, tupeane maarifa na ujuzi, tushauriane, tusemezane kama watoto wa Mungu kwa safari ya amani hapa duniani na safari ya kwenda mbinguni. Mungu ametuita tutiane moyo, hata tunapotazamana hapa kwa lengo la kutiana moyo. Asikate tamaa mtu, asirudi nyuma mtu, asivunjike moyo. Kila mmoja kwa nafasi yake tutiane moyo. Mapungufu ya mwanadamu haiondoe thamani yake. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ukiingia toilet ukiosha iwe 150. Kwa hiyo tunazungumza na wewe mtu wa thamani, na ungejua thamani yako usingekata tamaa. Ayubu anaandika katika sura ya 28 mstari wa 13, mwanadamu hajui thamani yake. Suleiman anaifananisha thamani ya mwanadamu kama gold, kama marijani. Marijani yalizidi dhahabu. Katika Yeremia 31:10-12 na Mithali sura ya 2 mstari wa 15. Kwa hiyo nazungumza na wewe mtu wa thamani unayeniangalia, ambaye wakati mwingine umeacha muda wako sikana kwamba una muda wa kuchezea, lakini kwa sababu ya thamani ulionayo. Nakusalimia, ninakutakia mema, sikana kwamba nimestaafu kufanya kazi ya Mungu. Ninayo taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation, taasisi iliyoandikishwa kisheria. Nashughulika sana na vijana wa dawa za kulevya, watumia ndumu, ngada, bangi, kila kitu. Hao bado wanayo thamani machoni pa Mungu na Mungu anawataka. Nashughulika na vijana walioingia kwenye ushoga, nafanya huduma hiyo, lakini wakina wadada poa na watoto wa mitaani. Pia ni mlezi wa taasisi moja inaitwa Real Life Ministry, iko Buza kule kwa ajili ya kutunza watoto wadogo wanaotelekezwa miaka 3 mpaka 5. Lakini mimi na Mwarugaja waasisi wa Ananasifu Orphanage Center, vijana wanasoma bure yatima form 1 mpaka form 4 kule Mkuranga Shungubweni. Lakini mimi pia ni muasisi wa hiyo soba yangu ya Sober House iko Kibaha kule, Hananja Compassion Foundation. Lakini pia tuna kituo cha msaada wa kisheria na kina wakili msomi Silayo kwa ajili ya kuwasaidia wajane na watu wengine wenye matatizo bure, kutoa msaada wa kisheria na ushauri wa kisheria. Lakini sasa hizi tunaanzisha taasisi ya kupambana ya kuwatetea bodaboda na bajaji ambao wakati mwingine hawajui sheria. Lakini mwishoni nitaanzisha shule ya watoto watukutu. Wakati mwingine wale sio watukutu,
Mchungaji, sasa hao watoto watukutu unawatambuaje?
waliofukuzwa mashuleni, ambao inawezekana walimu hawakuwaelewa.
Oh, okay, okay.
Pengine inawezekana sio wale watukutu, hapana. Mwalimu hakuelewa. Mwalimu ana miaka 50, kijana ana miaka 15, huyu ni mgeni duniani. Anahitajika kufundishwa. Mimi tayari nina uzoefu. Kwa hiyo uzoefu ni elimu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio nafanya huduma hiyo. Na mialiko mbalimbali ya kufanya huduma ya Injili. Kwenye bake party naitwa, kwenye kitchen party naitwa, wote ni watoto wetu. Watu wananiuliza, mchungaji, mnaingiaje kwenye kitchen party? Hapo ndio tamaduni zimetuvuruga. Tuzungumze hata na watoto wetu wa kike, tuwape maarifa. Mwanamume ni mtoa majibu ya familia. Mwanamume mtoa majibu ya maisha. Kwa hiyo lazima atoe majibu kwa watoto wa kike na wa kiume. Tuseme nao. Sasa tamaduni zetu zinatutenga mbali na watoto wa kike, hatuzungumzi nao. Mimi nikienda kwenye big party watu wananishangaa. Nikienda mahakamani kuwatetea watu wenye matatizo wananishangaa. Wananiambia, mchungaji gani unapanda mahakamani? Wakati mwingine ni ukosefu wa maarifa tu na kutojua Biblia. Maana Yesu kabla ya kwenda msalabani alipitia mahakamani. Kwa hiyo kama watu wananishutumia wakamuuliza Yesu kwa nini alipitia mahakamani.
Nimependa hiyo. Mchungaji mwenzangu, ninakushukuru. Kila unachokizungumza ni kwamba mwanadamu lazima tumfikie katika nyanja zote holistically, mtu huyu tumfikie.